Ni uzinduzi wa Baraza la Usafirishaji Mizigo Baharini ambalo limezinduliwa na Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Nadir Abdulatif, ambaye amesema serikali itakwenda kutatua changamoto mbalimbali zilizoibuliwa na baraza hilo.
Tayari kuna vifaa tushanunua vya bandari vya kisasa vipya na vinaingia wakati wowote ili kuweza kuondosha matatizo ya kudelay makontena na meli. Lakini pia kwenye suala la bandari tayari tushapata kampuni ambayo hivi karibuni tutafanya maamuzi mazuri ya kuweza kuanza ujenzi katika bandari ya Mangapwani ili kuondokana na matatizo haya yote yanayotokea kudelay meli na ucheleweshaji wa makontena.
Pia tumeshakaa na bandari, tumewapa wazo pia upande wa gati namba 3 kule wanaweza kuvuta maji kuwa na kima kikubwa ambacho pia kitasaidia meli kuweza kukaa 24/7, na hilo wamelichukua, na kwa mujibu wa taarifa za awali wakati wote bandari wanaweza kulianza hilo zoezi, karibu mchakato wake ushafika karibu asilimia 85. Kwa maana kwamba ukumbuke kwamba bandari yetu ni ndogo. Zamani bandari ilikuwa inapokea makontena 50, sasa hivi value ni kubwa sana, karibu makontena 500 kwa wiki.
Mtu anapokea zile nyaraka za mzigo, anakaa nazo kwa sababu ajui taratibu zinaendaje. Anakuja kupeleka nyaraka kwa yule mtu wa kuondoa mzigo bandarini baada ya meli kuwa imefika. Sasa sisi kama taasisi, kwa sababu sisi tunafanya tafiti, tunaangalia ni matatizo gani yanazikumba nchi zetu kwa pamoja, then tunakaa pamoja na kujadili na kuweza kuwaelekeza ni nini cha kufanya ili kuondoa matatizo hayo.
Baraza hili litakuwa na kazi ya kushauri masuala mbalimbali yanayohusu usafirishaji wa mizigo kwa serikali. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.